Leo tulikuwa tuna uzinduzi rasmi wa kampuni ya Mungwe Super Brand, na kampuni hii ilianza kwa upande wa chakula. Tulikuwa tunawekeza kwa nafaka kama sukari, marage, mchele, vitu vya nyumbani, lakini walikuwa wanawekeza kidogo kidogo. Slogan yetu ilikuwa tunatumia mchezo wa chakula by that time. Kwa hiyo walikuwa wanaweka kidogo kidogo kwa nia ya kupata chakula kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Na tulianza na watu wachache sana, tulianza na watu 34, lakini watu hao tunawatolea kwenye mitandao ya kijamii. Watu hao 34 walipanda kadri siku zinavyozidi kwenda kulingana na uaminifu wa kampuni yetu ambao umeweza kuwafanyia au kujitoa kwa wananchi. Kwa hiyo wamepanda kutoka 34 mpaka kufikia kwa mwezi tunaweza kupokea wateja 100 wa kuwekeza kidogo kidogo. Kwa mantiki hiyo, kampuni yetu kulingana na matakwa ya wateja wetu waliomba tuongeze huduma zingine ili ziweze kuwasaidia kulingana na uaminifu mkubwa ulioonyeshwa na kampuni yetu, ambayo huduma waliomba waweze kuwekeza viwanja. Watu wengi walitamani sana waweze kumiliki viwanja, ardhi, kwa sababu ardhi ni mali na inapanda kila siku. Lakini pia walitamani kuwa hawana stress yoyote ya ada. Ikifika msimu wa malipo ya ada wanafunzi, watu huwa wanachanganyikiwa. Wakasema tufanye nini? Tunaomba utusaidie, kama tuliweza kuwekeza kwenye chakula, basi tunaomba tuweze kuwekeza kwenye ada. Kwa hiyo waliweza kulipa kidogo kidogo kwa njia ya ada, na pia tulianza na watu wachache sana kuanzia 30, lakini sasa hivi tumefikia kwa mwezi tunapokea watu 150 kwa ajili ya kuwekeza kwa ada. Lakini wakaona haitoshi, tumeweza kuwekeza kwenye ada, tufanye kitu gani kingine? Wakatuomba tuweze kuwawekezea kidogo kidogo kwa ajili ya kupata magari, na hilo tumeweza kulifanikisha, na leo hii tunaenda kuwasaidia kuwekeza kidogo kidogo kwa ajili ya kupata magari kwa kutumia kampuni yetu ya Mungwe Super Brand. Ndio kilichotuleta kwa wakati huu.
Madam, unavyosema tulianza na watu 30, mimi naweza nikawa ni mgeni pengine sifahamu, lakini kuna mwingine anakutazama sasa hivi naye hafahamu. Pengine mchakato sasa wa kuwapata hawa watu 30 ulikuwaje? Yaani mnatumia njia gani kuhakikisha mnawapata? Na pengine kwa anayekutazama na yeye ametamani sasa kuja katika kampuni yenu hii, pengine mchakato ni upi?
Okay. Mchakato wa kwanza tuliotumia kuwapata wateja wetu hawa, tulitumia social media. Sana sana tunatumia Instagram. Na Instagram pia unatupata kwa jina hilo hilo la Mungwe Super Brand, lakini mwanzoni tulikuwa tunatumia Mungwe Shop kwa sababu tulikuwa tunadili na kitu kimoja tu ambacho ni nafaka. Kwa tumehamia sasa hivi tunaitwa Mungwe Super Brand katika social media ya Instagram. Kwa hiyo watu hawa wakitutafuta kwa kutumia jina hilo Instagram wanatupata, na pia tumeweka mawasiliano yetu na tumeweka link za peji zetu ambazo wanaweza kutufollow na tukawapa maelekezo zaidi namna gani wanaweza kuwekeza kidogo kidogo, lakini namna gani wanaweza kupata vitu vyao wakiwa Dar es Salaam, lakini pia wakiwa mikoani. Tunapokea watu mikoa yote Tanzania.
Madam, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa changamoto kubwa sana. Tunafahamu mitandao ya kijamii kuna wengine wanaweza wakatumia jina kama la kampuni yenu kufanya utapeli. Pengine kwa nyie hii changamoto hamjawahi kukutana nayo?
Tumewahi kukutana nayo, na uzuri ni kwamba kuna baadhi ya wateja ambao tayari walishahamishwa kutoka kwenye Mungwe Shop kipindi hicho na kupelekwa sehemu nyingine kwa njia ya kutumia jina letu. Lakini kitu ambacho huwa tunawasisitiza wateja wetu na tunawaambia kwamba chochote ambacho utakutana nacho, mfano ukapigiwa simu ama ukaitwa pembeni, njoo kiseme kwanza kabla ya kukitolea majibu au kutolea maamuzi. Tunashukuru Mungu kwa hilo, wateja wetu wote huwa kitu chochote kipya lazima watu consult, watu waeleze, tuwasaidie, tuwaambie hichi ni cha ukweli na hichi sio cha ukweli, msikifate. Kwa hiyo hakuna mteja ambaye amewahi kutapeliwa kwa kutumia jina letu.